Najulikana kama Mukasa Amboko, mimi ndio mkufunzi wa shule ya wasichana ya Kombani.
Kwanza congratulations kwa kuwa bingwa mkoa huu wa Pwani. Pengine unajisikiaje kwanza?
Nasikia raha kwa sababu si rahisi kuleta timu mara ya kwanza alafu unachukua ubingwa. Tangu nianze safari yangu ya coaching, kitendo kama hiki hakijawahi tendeka kwa maisha yangu. Hii ni mara ya kwanza.
Na kumbuka umewahi kuwa na Kwale Girls na umeweza kushinda, saa hii umeenda Kombani na unashinda. Pengine kwa yule mshabiki wa soka la kina dada Kwale, unamwahidi nini ama ungependa kumwambia nini mwaka huu?
Ningeomba mashabiki watuamini. Mimi na benchi langu la ufundi tunajikaza. Kwa sasa tumeangalia timu inatakana ifanye marekebisho wapi, na hizi wiki mbili hiyo ndio kazi tunaenda kufanya, maana huko Nationals zile timu ambazo zimefuzu pia ni timu ambazo ni nzuri sana.
Siri ya mafanikio ni gani? Pengine unaweza ibia siri watu wengine?
Kwanza benchi langu la ufundi naweza nikasema niko na makocha ambao wana tajriba, wana experience na tunashirikiana kikazi. Kisha ukiangalia pia quality ya wachezaji ambao nilikuwa niko nayo katika ile process ya recruitment, nafikiri tulizingatia sana quality. Ni wachanga, lakini ukiangalia quality yao ni wachezaji ambao miaka miwili mitatu ijayo watakuwa ni wachezaji wamekomaa.
Mwelekeo ni gani wa soka la kina dada? Pengine kuna mwamko katika taifa letu la Kenya ama unahisi kuna vitu bado vinastahili kufanyiwa kazi?
Kwa kawaida soka la kina dada hapa Kenya hatujawahi kuwa na shida. Hata timu ya wanawake inafanya vizuri sana, maana imekuwa ikifuzu African Cup of Nations. Kidogo tu ni ile changamoto ambayo tuko nayo labda ni serikali na federation kidogo, ikiwa wangewekeza zaidi katika mpira wa kina dada, nina imani ya kwamba tunaweza tukacheza hata World Cup.
Shukran sana coaches na mwalimu, na kutakia kila laheri kwenye mechi zako za alafu.
Haya, asante.